Cameraman kwa makini wasikuone. Umeona brother, umeona?
Alafu unajua
Umeona?
Mke wangu kabisa.
Tulia, tulia, tulia bro, ano, tulia kwanza, tulia.
Hapana, niambie mbele.
Nataka kaza, kaza bro, kaza. Tulia. Nataka tupate ushahidi wa kutosha.
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tena na wewe ondoka kabisa, ondoka.
Mpige.
Mwacha nenda kakae kule.
Bro, wewe mwinuka.
Yes, kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele, subscribe ili tuendelee kuwa pamoja.
Ah, kaka vipi?
Safi.
Karibu sana ndugu yangu.
Fresh.
Ya, naona mwamba ndo anaingia. Mtu wa kazi ndo.
Mwamba ndo Ah, mtu wa kazi namwamini sana. Huyu jamaa yuko vizuri kwenye kazi.
Poa, anakuaje mwanetu?
Good, harakati nini?
Kama kaa.
Mambo mengine.
Mimi nikajua mwanangu utauweka.
Ah,
Mwamba kajitahidi kaenda Kaenda kama mzungu, kazingatia time.
Issue muhimu.
Da, kweli mwanangu. Nilikuwa nimeenda kwa taarifa kule, si unajua. Mimi jambo langu lile likaanza kiupole.
Alafu baadaye linakuwa.
Eh, alafu likaja likaanza. Unajua? Likaja kuisha kwa shida kwa sababu maeneo kama haya ni ya utulivu, lazima wenye location yao tuwaelekeze.
Ndio.
It's me again kama kawa kama dawa kama kawaida. Bwana, niko na brother hapa, lakini pia niko na mwanangu sana hapa wanamuita Kenny TZ, Kenny Mtanzania.
Of course.
Bwana brother, kitu kama miezi miwili nyuma, tukirudi nyuma kidogo, kuna jambo lake hapa alinipa kwamba ni shabiki yangu mmoja mkubwa sana. Bwana Zompa, mimi nakukubali sana, lakini mimi pia nina jambo langu. Alivyonitafuta aliweza kunielekeza hivyo, so alinipa kazi, akaniambia bwana Zompa, mimi huwa napewa taarifa na majirani zangu kuhusu mke wangu, bwana, nikiwa sipo nipo kwenye mishemishe zangu, sometime nasafiri na nini, mke wangu ananichiti sometime, watu wanamuona labda leo yuko na mshikaji fulani, anakuja anamwambia. Sasa akasema mimi siwezi nikasikiza maneno ya watu kwa sababu na mke wangu tumetoka mbali sana, kwa sababu naona kile ambacho Zompa unafanya na watu wanapata ya majibu tu mazuri kwenye vipindi vyako, nikaona nami bora nikutafute ili nikupe kazi yangu. So kazi ambayo alinipa, tulichokutana akanipa namba za mke wake. Alivyonipa namba za mke wake, mimi nikamwambia inakuwaje ndugu yangu, mbona nipa namba tena eh? Kama bwana Zompa, sikia, mimi nataka hizi namba uzifanyie kama, akamtolea mfano jamaa fulani yule ambaye alinipa namba za mke wake hapa, akaniambia nikimweza atanipa laki yule jamaa. Akaniambia sasa mimi mwanangu nakupa hii kazi, lakini lengo la kukupa kazi yangu nataka nijue mke wangu, je, yanayosemwa na watu ni ya kweli ama watu wanamsingizia? So akanipa namba, na mimi alivyonipa namba nikasema bwana mimi so mzuri sana kwenye masuala ya swaga nini kutongoza, so mtamu. Nikasema kwa sababu na mwanangu Kenny Mtanzania, Shahrukh Khan, nikasema hii kazi ngoja nimpe mwanangu Kenny. Ile iliyopita nilimpa mwinjilisti Zeroki, nikasema ngoja nimpe Shahrukh Khan. Nikamkabidhi mwanangu Kenny hapa. Bwana namba, huyu mwanamke hutakiwi kumla. Nilimpa masharti. Nilimwambia kabisa huyu mwanamke hutakiwi kumla, ndugu yangu umefuata masharti Haujaribu.
kama ulivyonipanga.
Maana kama umeharibu ni kesi nyingine hiyo. Nimwambia kabisa huyu mwanamke aliwi. Tuletee tu na usijali. Nilimwambia huyu hatakiwi kuliwa. Kwa hiyo unachotakiwa kukifanya ni kwamba mtongoze unavyoweza wewe, mweke kwenye line.
Ndio.
Ndio jamaa anavyotaka.
Karibu.
Mtongoze, Mweke kwenye line.
Asante.
Bwana, hapa ninavyokuambia sasa hivi kwa masikitiko makubwa shemeji yetu ninavyokuambia kasherekea kibla, yani hapa ni mwanangu aamue, je achinje au tuzike tusafirishe.
Kwa tusikilize mwenyewe.
Kwa jambo lako ndo limeenda hivyo kama mkubwa. Mimi kwa sababu ulinicheki unaniambia uko mkoa, nikasema ukirudi tu nitafute. Sasa hii tumalize. Hapa ninavyoongea naye. Kwanza umemwambia kama umerudi?
Afahamu kama nimerudi.
Hajui kama umerudi.
Yes.
Hapo ndo vizuri. Hapo ndo vizuri.
Tupe kwa sababu mimi kazi, kwa sababu nimkabidhi jamaa hapa.
Yes.
Wewe atudadavulie, tuambie wewe ilikuwaje, umelianzaje na umelimaliza vipi na mpaka sasa hivi kinaendelea nini?
Bwana, kama nilivyopewa kazi ndani ya miezi hiyo miwili almost, aliniwekea mikazo kidogo ndani kama wiki moja, umeona.
Yes. Miwili.
Lakini kwenye ile njia tuliotumia nikakwambia bwana, sometimes ananiomba hela, bwana sina hela ya kula. Bahati nzuri huyu jamaa ndo waga anamfanyaje, anamaliza.
Yes.
Ndio.
Umeona, mimi ananitumia hela namtumia.
Mwishoni akaja kwenye nini? Kwenye 18. Mpaka hapa tunapoongea ni miezi miwili imepita. Ananipenda. Sina nielewa. Yaani hata nimpigie simu nimwambie bwana niko sehemu fulani, lazima aje.
Kuona ile siku ambayo mliniambia mpo wapi?
Na
Mlikuwa mpo Kisinia sio wapi?
Kisinia
Nikamwambia na mwanangu fanya kama mazingira 80 na ile usiku.
kabisa. Ni mtu ambaye nimejitahidi kumtoa.
Ah!
Yaani najitahidi kumtoa out.
Atutia hasara huyu shemeji yetu huyu.
Sawa. Imefika muda sasa mpaka yeye ndo ananilaumu mimi kwa nini simpi muda apajue kwangu, aje kulala kwangu. Umeona? Mpaka hapa labda nionyeshe hata message.
Huyo anayefanya hivyo ni wife huyo.
Si naelewa. Anaanza kuniambia oh, ngoja.
Kaka, majirani zako walikuwa wako sahihi sana.
Anaanza kuniambia mimi nahisi wewe una mke. Kwa nini hutaki nije kwako?
Mimi nimeona message mwanangu sijaamini.
Unaelewa?
Ngoja akuonyeshe message.
Unaelewa?
Mimi nimesoma message mpaka natetemeka.
Kwa ananionyesha message nyingi. Ananitumia message nyingi, wewe. Ngoja nikuoneshe.
Bro, so poa.
Message hizo hapo.
Soma message, angalia.
Unaona?
Yaani ni noma. Yaani imefika stage sasa analalamika kwa nini apewi muda, kwa nini apewi nafasi ya kwenda kwa jamaa. Majirani zako walikuwa sahihi sana. Yaani
Oya bro, huyu ni wife ambaye ametuma hizi message.
namba hii hapa kaka unaiona? Angalia namba.
Au sio namba ya mke wako hiyo?
Au sio namba yake? Maana unaweza ukasema tunamsingizia, angalia namba hii. Umeona?
Harusi amini.
Umeona jambo linavyoenda. Kwa ndugu yangu bwana, ulikuwa sahihi sana vile ambavyo mlikuwa mna gesi, lakini pia majirani sometimes, unajua mbea siku zote anaweza akawa amesema kitu cha kweli japokuwa tu hajatumwa aseme. Unasoma?
Na kosa la mbea ndio hilo, ni kufikisha taarifa bila makubaliano ya mwenye taarifa.
Yeah. Kosa la mbea ndo hilo. Kufikisha
Ila ulichoambiwa ni cha kweli.
ni cha kweli.
Na mwanamke wako ni mwanamke ambaye ni rahisi sana. Umeona? Ana tamaa ya vitu vidogo vidogo.
Da? Noma sana mwanangu.
Aisee, ujue siamini hichi ambacho nimekiona na siamini hiki ninachokisikia. Mwanamke ambaye unamgharamia kila kitu anakuwa mwepesi kiasi hichi.
Mimi nafikiri sikia, mimi nafikiri itakuwa bomba zaidi kwamba hapa hapa jamaa yupo. Hebu mpigie simu, nataka nione the way ambavyo atakupokea. Hebu mpigie simu. Tuone tu the way ambavyo anakupokea vipi. Tena atapokea kwa staili gani, namna gani ambavyo anamtreat jamaa.
Okay, sawa.
Yeah.
Na nikimpigia simu nimwambieje?
Hapo unaweza kutoka kumpigia mama mtu nimekumisi nini hivyo tu. Ikiwezekana mvute kabisa hapa. Sasa natakiwa aje babu.
Bro, na hilo ndilo linalotakiwa.
Au brother umelizika tu kwa message?
Yaani no, sikiliza.
Eh?
Yaani huyo mpigie mwambie aje hapa. Sisi unanielewa?
Yeah.
Yaani mpigie simu mwambie sasa.
Lakini usalama upo wa kutosha kwanza. Sijui ukampasua mtu.
Ondoa shaka, usalama ondoa shaka, lakini
Mimi nisije nikawa sababu ya mtu kupasuka bana, sipendi.
Yeah brother, hata kama atakuja mimi naomba tu jambo tulipeleke, yaani lishe kiamani. So wife anakuja hapa tena maana ushagaramia sana.
msiwe na hofu, mpigie aje.
Maana
Usiwe na sikiliza bro, umesikia huyu mwanamke mimi nimemgharamia kila kitu. Yaani hivi juzi tu nimetoka kumpatia fedha. Yaani ile siku na kutumia hela muende Kisinia na yeye ameniomba hela nimpatie. Si unanielewa?
Na ukatuma.
Nikatuma. Kwa hiyo wewe unamleta, nimekutumia ile 80,000, yeye nimemtumia zaidi ya laki. Siku ile ile, siku hiyo moja bro.
No?
Kanipigia simu anaenda Kisinia. Nimtumie hela, nimetuma 80,000 kwa jamaa. Nikamtumia na yule 150,000 siku moja. Kwa hiyo ameona bora ni 80,000 aifuate, alafu wanawake aisee.
Sawa, mimi naomba. Ya, unajua sometimes kama tabia za mwanamke huaga sio hela. Si unaelewa? Mimi nahisi ni tabia yake tu, kama huyo anampa kila kitu. Nahisi tu ni tabia yake. Si unaelewa?
Ah, jamani, ndio.
Pia sometimes umbali, labda kama hivyo ni mtu wa kusafiri safiri, si unajua?
No bro, nasafiri lakini narudi, hiyo sio shida.
Hiyo sio shida bro, hiyo sio shida. Sio shida.
Mpigie mwambie aje, yani kikubwa afike hapa.
Sawa, mimi naomba nimpigie simu. Sawa.
Yaani jamani, hawa ndo dada zetu jamani. Hawa ndio dada zetu.
Inaita.
Hello?
Eh, baby.
Yes babe, hello.
Yeah, anaambia mpenzi wangu.
Sasa tena furaha umenipigia, niko bored sana. Uko wapi?
Ah, kuna sehemu nipo. Uko bored?
Bo?
Uko bored sana?
Niko bored sana, nipo nyumbani, hamna.
Una shida gani sasa mpaka unasema uko bored mpenzi wangu?
Niko mpweke sana nyumbani. Alafu nimesha kumisi.
Uko mpweke?
Niko mpweke sana.
Unaweza kuja hapa? Labda nikuelekeze sehemu nilipo uje.
Ndio niambie, najiandaa sasa hivi nakuja. Uko wapi mpenzi wangu?
Nipo Kinyerezi.
Nini tena? Nini tena? Eh?
Usikate, na hisi dakika zime. Ngoja nijiunge dakika.
Ah, mpe tu menyu, shida mpe tu.
Mpe menyu, mpe menyu. Wewe pita tu hapa, pita.
Mpe tu hapo, mpe hapo. Ah, jamani utamu umekatika sehemu nzuri jamani nyie.
Nampigia.
Da.
Wewe usikate, wewe tuendelee kupigia.
Salio limekata. Da. Ah. Salio lilikata jamani, salio. Ah.
Lakini umemsikia mama mtu?
Bro, ananichanganya ise. Ananichanganya serious.
Ngoja nijiunge bando hapa cha.
Hivi hao wanawake wana shida gani? Yaani mwanamke brother, huyu mwanamke sio wa kunifanyia hivi mimi ise.
Hii noma sana. Noma.
Hii sio noma, hii ni zaidi ya noma.
Anasema niko bora, bora mnipigia.
Yaani tena
Hello.
Mama mtu.
Yeah, niambie baby.
Sorry, naona kama dakika ziliisha.
Niambie. Uko sehemu gani sasa nikupate?
Umesema nipo Kinyerezi Park, unapafahamu?
Yeah, napafahamu.
Na kutumia location alafu request.
Ah, mimi najiandaa natoka sasa hivi.
Sawa eh?
Haya, sawa mpenzi.
Naomba usichelewe maana sina muda, si unajua?
Leo baby, najiandaa hapa. Yaani ulivyonipigia simu yako tu nimeanza kujiandaa.
Hapo nakusubiri hapa.
Haya, sawa.
Nakupenda.
Nakupenda pia baby.
Ya poa, bye.
Haya.
Ah. Ah.
oh, siamini hii kitu sijafurahi.
Oh, mimi nahisi kazi yangu hata kama hajafika. Nahisi kazi yangu mimi tayari ilikuwa ishaisha.
Ah.
Unaona?
Bro, hawa wanawake tutakuja tutaua.
Ah, brother usi kwenye kuua.
No, yani hii kitu sio poa bro. Umesikia? Hii kitu sio poa. Yaani mwanamke namgharamia kila kitu alafu
Brother no, nisikilize. Mimi naelewa. Mimi naelewa the way ambavyo wewe utajisikia. Yaani lazima hii kitu ikuume. Lazima hii kitu ikuguse, lakini subira inahitajika katika hili brother. Kwa sababu
subira kwenye hili bro, kwenye hili. Yaani mwanamke ambaye uje, yani natuma hela, yani kwake natuma zaidi ya ninayotuma wewe, alafu anahangaika na hela ndogo, alafu
mwisho wa siku unajua sisi mwanangu wanawake, yani si hata niseme vipi, lakini sometimes kuna baadhi ya wanawake huwa hawajui, yani hawaeleweki wanataka nini.
no, sio kwa no.
Sasa brother, shusha munkari kwanza. Sababu bado hajafika unataka kupanic.
Sikiliza, ngoja nikwambie.
Umeona jambo linaanza kuharibika.
Nisikilize. Unielewa?
Bado hajafika unataka kupanic kaka.
Hajafika wewe mwenzako.
Akifika na kuaje?
Na ndio maana nimetanguliza tangu mwanzo, naomba mimi nisiwe sababu ya ugomvi. Unaona? Naomba lisitokee lolote mbele yangu ikawa mimi ndo sababu.
Bro, unajua hii kitu inauma.
Naomba kwanza ukae, nisikilize vizuri.
Sikia, we nyewe wanaume wenzangu,
Kaa basi
Sawa?
sikilizeni kwanza.
tuzungumze kwanza.
Hii kitu ina
Kaa kwanza.
Sawa, naomba kwanza ukae tuongee vizuri.
Kwa sababu brother ukisema anza kuchanganyikiwa bado hajafika, si unatuogopesha, ushansoma?
Mimi naweza nikamwambia basi, naweza nikamwambia asije.
Unatuogopesha, akifika na kuaje? Umesha prove mpaka hapa. Wewe kama unahisi bado utashindwa kuhimili, bora tu asije bro.
poa. Mwache aje, hamna shida, mwache.
Bora asije.
Aje bro.
Mwache aje.
Kwa hii inakuja kwa shida hii bwana.
No bro, mwache afike, mwache afike.
Ken inakuja kwa shida. Sasa kwa sababu brother, yani sio unatutia hofu, usije ukampiga mtu hapa kaumia.
Hakitatokea chochote, hakitatokea chochote. Niamini mimi bro, mimi ndo nimekupa kazi, sijui unanielewa. Mimi ndo nimekupa kazi. Nashukuru umefanya kazi vizuri. Haitokee baya lolote.
Ya control hasira bro.
Tumalizane fresh.
Yani control hasira.
Jitahidi mwanangu, kwa sababu mimi nishatanguliza hilo swala, sitaki niwe sababu ya kumpiga mtu.
Yani jitahidi control hasira, ya. Ya, control hasira bro.
Yaani kama ni ugomvi basi usitokee mbele yangu. Na mimi naomba labda akifika mimi nitawaacha kwa sababu kazi yangu na kumefanyaje?
Ya kazi inakuwa imeishia hapo.
Mimi kazi yangu itakuwa imeisha. Kwa heshima ya mshikaji, nimefanya naye kazi nyingi, sawa?
Bro, inauma ise. Inauma.
Nimefanya naye kazi nyingi. Kaniambia mwanangu, mkasa huu hapa tunausolve vipi? Na nikaona mkasa upo ndani ya uwezo wangu. Nimeufanya vizuri. Kwa hiyo naomba mwanangu lisitokee lolote baya. Tumeanza salama na tulimalize salama. Wewe ulichokuwa unataka ni kujua, je, wanachosema watu ni kweli?
Sawa bro, ni kujua, lakini ni mwanamke ambayo unajua unampenda mwanamke alafu mnagharamia kila kitu. Yaani uko care na yeye. Alafu baadaye unagundua hichi kitu ni kweli, unafikiria utachukulia rahisi kabisa. Yaani unagundua kile unachofuatilia, unagundua ni kweli anafanya.
Sawa. Ngoja nikwambie, sawa.
Brother, ndio wewe unafikiri itakuwa easy?
Unasikia kaka?
Sio easy. Yaani mwanamke hivi vitu vinaumiza bro, bora niibiwe fedha kuliko mwanamke.
Mimi nakuelewa.
Sijui unanielewa?
Ndio, lakini
Yaani ni bora mtu anichukulie fedha, nitatafuta, lakini sio mke wangu ambaye ni
kitu ambacho mimi nataka nikiweke sawa, moja ni mazingira ya watu. Sawa? Usalama wa mazingira ya watu, usalama wa heshima ya Zompa, usalama wa brandi ya watu, jinsi watu wanavyomchukulia mtu.
Kitu ambacho mimi sikitaki ni fujo. Najua umeumia, ila hizi kupigana
Yeah, of course bro, kuna content hapa katikati nimekaa, kama mwenyewe ulikuwa shahidi, nimekaa karibia wiki 2 sijapandisha video bro. Sisi tunapandisha video lakini tuna walezi wetu ambao wanakagua kazi zetu ambazo tunazifanya na tuna viongozi wetu. Kwa hiyo sometime moja maugomvi yakiwa mengi katika video inatuletea shida sisi. Umeona? Inatuletea shida. Kwa hiyo kuna muda unakuta wanapigwa pini, na sasa hivi nipo katika video zangu ambazo nazipandisha mwanzoni karibia video 7 hautaki ugomvi wote uwepo. Chansoma.
Sawa bro.
Kwa tujitahidi tuzungumze, lakini sije kafikia stage sasa tukaanza kupigana na mwanamke wako hapa vurugu, tukajaza watu, tuko katika eneo la watu. Watu wanatumia pesa zao katika ile eneo nini, wanakuwa starehe zao. Sisi tukaja tukashangaza watu sasa. Mwisho wa siku wanaonekana Zompa inakuaje tena? Unajua?
Sawa.
Na inakuwa noma.
Ngoja kama ngoja nimtumie kwanza location.
Lakini nimeingia tu pale meneja kaniona pale. Ameniita, "Mimi Zompa vipi una kipengele kwetu leo?" Ambaye bwana usalama upo? Kwanza anaulizia usalama, kama vipi nikuitie security? Nikamwambia hamna, tulia bwana.
Yaani
Kwa sababu anajua sasa balaa itakuja kutokea. Kwa hiyo mimi na imani tutalimaliza vizuri. Umeona? Tutalimaliza vizuri. Sasa cha kufanya kwa sababu si anakuja? Si anakuja. Cha kufanya bora tufanye subira au vipi bwana? Afike. Akifika mimi nataka umuulize sababu ni nini? Pengine kuna sababu huwezi jua. Yaani inakuaje? Mbona kila kitu nakupa mke wangu, shida nini?
Zompa unakosea. Hamna sababu yoyote. Yaani ni tamaa tu ndogo ndogo. Sababu ni ipi unafikiri? Huduma zote anapata bro. Na nikisafiri sky zaidi ya miezi miwili, sky umbali huo. Yaani mimi ndani ya miezi miwili nakuwa nisha kama hivyo, si umeona nimeondoka ile nina miezi mingapi? Miwili hivi saizi narudi. Umeona? Kama miwili na kitu. Yaani sikai sana narudi. Mwanamke anachiti. Ah, no.
Miwili sometimes kwa mwanamke ni mingi.
Hivi mwanamke na mwanaume ipi ambaye anachukua muda mrefu?
Hiyo sio shida. Kuchiti ni tabia ya mtu.
Bana, ni tabia hii.
Tabia.
Yaani hii itakuwa ni tabia kwa sababu
Kuchiti ni tabia ya mtu bro. So
kumbe ninaishi na nyoka eh.
Na mna muda gani kwenye ndoa tangu ulivyomuoa mpaka kufikia hapa?
Tuna miaka kama miwili sasa hivi niko naye. Miaka miwili bro niko naye huyu mwanamke. Na ni mwanamke ambaye ninamwamini. Yaani mpaka nakuambia niko naye miaka miwili na safiri namwacha nyumbani, najua ni mwanamke ambaye anaweza kuendo familia yangu. Hivi nilivyosikia hichi kitu kwa majirani, kwanza sikuamini. That's why nikakwambia bro nisaidie kufuatilia hichi kitu. Na mpaka sasa hivi yani nazidi kupagawa. Serious nakwambia, nazidi kupagawa kwa sababu ndio maana natamani nimuone. Yaani mtazame mwenyewe. Hivi ni kweli ni yeye?
Nataka kutoka ndio yeye.
Ngoja tumsikilize.
Hello babe.
Eh, baby.
Mimi ndo natoka hapa.
Ah, usha request tayari?
Eh, tayari nisha request. Nafika hapo muda sio mrefu, dakika 5.
Ya, basi poa, nakusubiri hapa.
Haya.
Wai sasa.
Ah, na kipenzi.
Ah, sawa.
Ah.
Ah, astaghfirullah alazim.
Yaani imefika time huyu.
Yaani mwana Angalia tu the way anavyoongea, babe, ndo natoka hapa.
Anatamani kwanza kujua kwangu.
Ah. Brother pole sana. Brother pole mimi.
Ili pia mimi naweza nikaongea kwa watu wengi ambao wanafanya kazi za kusafiri. Kama mtu anafanya kazi ya kusafiri, mwanamke anakuwa yuko free kumwambia mwanamume mwingine kwamba sijaolewa. Kwa sababu nakuta mtu miezi miwili hayupo. Kwa hiyo mtu anaweza akaenda kulala kwa mwanaume akakaa wiki, yaani lazima wewe mwenyewe kama mwanaume unaamini kweli huyu hajaolewa. Si unielewa? Ingekuwa kwamba labda mimi nataka kukaa naye tangu muda almost sasa hivi ni kama wiki ya pili, ana force kukojua kwangu. Nataka nije nikae kwako, nataka niwe nakuja, nipe uhuru, niwe nakuja nakaa kwako. Si unajua?
Of course jamani, ndugu zetu ambao mnafanya hizi mishe za kusafiri, hii ni tatizo. Kwa kuweni makini sana. Kuweni makini sana. Kuweni makini sana. Hii ni tatizo. Hii tatizo linakuta watu wengi, ndio maana matukio kama haya yanajirudia sana. Yaani yamekuwa repeated mara nyingi sana. Wanayetu kuweni makini sana. Sisi wanawake zetu tunawapenda sana, lakini sometimes ndio hivyo wanatuvunja mioyo. Ushaona eh? Inakuwa changamoto mwanangu. Wewe angalia situation unayopitia jamaa.
Mbaya.
Brother pole sana. Pole, lakini pia mimi nikuombe, muombe Mungu akupe subira katika hili kaka.
Kwa sababu kwa mwanamke unayempenda afu wa ndoa inauma sana. Mimi naelewa, inauma sana.
Huyu sio mwanamke wa kukaa naye. Shaona, huyu sio mwanamke wa kukaa naye. Yaani kwa staili hii maanake unatumia gharama zako, unamlipia kila kitu, mwanamke umemweka bro, anaishi ndani, anamfanya kazi, ana shida yoyote huyu mwanamke? Mateso ambayo tunapitia sisi, yani sawa tunasafiri kwa muda mrefu, lakini safari yetu ni kwenye kutafuta nini? Fedha bro. Ili hao wa mwanamke ambaye anabaki wapi? Nyumbani, aishi vizuri. Sio wote tutafanya kazi ya kukaa sehemu moja na wake zetu. Kikubwa ni kuwa na imani, yani mwanamke awe na imani tu. Kama unamfanyia kila kitu, kwa nini asisubiri? Alafu anakuja ananifanyia oh.
Pole sana brother. Oh, jamani wapenzi watazamaji, kutokana na situation ambayo tuko nayo, kwa sababu bidada amesema anakuja, so ngoja tu take time tumsubiri and then akifika tujue ni kitu gani ambacho ya kitaweza kuendelea. So ngoja tufanye subira kidogo.